Kwa nini Waislamu hawafahamu ule Yesu mwenye alizaliwa kwa the Christianity?
Oh, kumbe kuna Yesu alizaliwa kwa Christianity. Mimi sikukuwa huko.
Jesus Christ.
Mimi sikukuwa huko kwa Wakristo. Kuna mtu alikuwa huko kwa Wakristo na yuko hapa, si ati yuko mbali. Unaona huyu kijana? Huyu kijana anasimama mbele yako, alikuwa Mkristo sugu.
Sawa.
Je, nyinyi Waislamu kwa nini hamtambui yule Yesu alizaliwa katika Ukristo? Karibu sana ustadhi.
Asante ndugu yangu.
Ungesema simama hapo karibu yake.
Nikuja hapa karibu. Umesema sisi hatumfahamu ule Yesu ambaye alizaliwa ambaye Wakristo wanamfahamu, si ndio?
Yes.
Kwa kusema kweli sisi Yesu tunamfahamu sana, kwa sababu yule Yesu na Mariamu katika Uislamu. Na Yesu wenyu yule alizaliwa na nani?
Alizaliwa na huyo, kuna huyu mama anaitwa nini? Mary.
Mary wa Kiswahili anaitwa nani?
Miriam au something like that.
Si ni Mariam?
Miriam, Mariam.
Mariam. Kwa hivyo tunaona Yesu yule kwa Uislamu anaitwa Mariam. Na yeye ndio alimzaa Yesu. Na Yesu yule ambaye kwa Biblia pia anaitwa Mariam. Na yeye ndio alimzaa Yesu.
Ndio.
Si ndio? Sasa sisi Yesu sisi huwa tunamjua zaidi kuliko mtu yoyote dunia hii. Unajua hivyo?
Sijui.
Kwa sababu kwa mfano kila mtu ako na kizazi, si ndio? Kwa mfano mimi ukiniuliza mimi niko na babu, niko na babu yangu, babu, uncles, hivyo hivyo na kizazi, generation ya kutoka kwenyu, si ndio? Mariamu alikuwa na baba wa kumzaa.
Sikuwahi sikia. Alikuwa na sikuwahi msikia huyo.
Na wewe umeshaambiwa ni nani huyo baba yake?
Ni Joseph baba ya Yesu, ya Jesus Christ. Namjua tu huyo na mama yake ni huyo sasa Miriam.
Ndio huo Miriam huyo ambaye ni Mary. Baba yake alikuwa anaitwaje? Mzazi.
Mzazi. Ni pengine maybe labda sifahamu sana but mliweza tu kunieleza niweze kujua.
Naam. Okay, sasa baba yake Mariam anaitwa Mariamu mtoto wa Imran. Nafikiri ni sura ya 66 the Korani kama sijakosea, aya yake ya 12.
66:12.
66:12 kitabu.
Haya, angalia hapo. 12 ndio hii.
Hebu angalia hapa.
Na
Angalia hapa.
Mariamu mtoto wa Imrani.
Kumbe Mariamu baba yake alikuwa anaitwa nani?
Imran.
Imran. Na katika Biblia umeshaambiwa hata na mchungaji baba yake anaitwaje?
Sijawahi ambiwa.
Hujaiambiwa. Na mama yake unajua vile anaitwa?
Mama ya Imran sijawahi ambiwa.
Ya Mariamu.
Si ni yoyo ni sijawahi ambiwa.
Huyu ni mama ya wa Yesu ambaye ni Mariam.
Oh.
Na tunaona baba yake anaitwa Imran, lakini katika Biblia hamjaiambiwa anaitwa nani?
Imran. Hatujawahi ambiwa.
Na mama yake umeshaiambiwa anaitwa nani?
Bado.
Mama yake anaitwa Hana binti Fakut.
Oh, Ana bin Fakud.
Binti Fakut.
Yes.
Hata anaitwa Hana.
Bin Fakud.
Ndio naona sasa sisi nikisema, mimi nikisema sisi Waislamu tunamjua Yesu zaidi kuliko nyinyi. Unaonaje hapo?
Mko sawa hapo?
Tuko sawa kabisa. Asante sana.
Nakubali.
Na huyu Mariamu alikuwa wa dini gani?
Dini yake alikuwa mwana Israelite.
Israelite.
Yes.
Dini yake wakiwa na mtoto wake walikuwa wanaendaga wapi?
Walikuwa wanaendaka kwa mosque.
Kwa mosque.
Yes.
Na ukiona mtu anaenda mosque, hebu ni wa dini gani?
Akienda mosque ni ule ni Muislamu.
Na kama Mariamu na mama yake na Yesu walikuwa wanaenda mosque, hebu apatie dini.
Dini si ni Muislamu.
Kumbe walikuwa ni wa dini gani?
Waislamu.
Na sasa wewe unafanya nini huko nje?
Ndio nitakuja sasa, bado sikuwa nimetofautisha, ndaenda nikae niongee na roho yangu ndio nifanye maamuzi.
Na hiyo maandiko umeshaiona kwa Biblia pale alikuwa anaenda?
Sijawahi ona.
Ah, hebu leta hapa kidogo tuone. Nataka uone hapa.
Angalia, nishikie tu hivyo, mtu atasoma tu. Ndio hii. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Tunaona kila siku ya Sabato ni siku ya ibada, si ndio?
Nimeisoma hiyo nini?
Sasa kama walikuwa wanaenda msikitini, synagogue. Synagogue unajua ni nini?
Msikitini.
Hebu soma hapa.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Oh, kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Akaenda sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Na Muhammad alipokuja akafuata nyayo ya Yesu, naye akaenda wapi?
Akaenda msikiti.
Na mimi nilipokuja pia nikafuata nyayo za hawa manabii wawili, na mimi nikaenda wapi?
Msikiti.
Na wewe ukaenda wapi?
Nitaenda msikiti.
Lini?
Ndio nakwambia time.
Time eh?
Give me time.
Okay. Haya, huwa chapati kuna swali.
Naona ako nayo.
Nitauliza wakati mwingine, sababu mara mingi huwa tunawaonanga hapa.
Eh.
Niko
Mnasema yani kuna mwenye niliulizanga akaniambia Mohamed ametajwa kwa Biblia.
Yes.
So huyu Mohamed ni nani katika Biblia?
Muhammad ni nani katika Biblia?
Mohamed ni nani?
Katika Biblia. Okay, sawa sawa. Ameuliza swali mzuri sana. Kabla sijaingia kwa Biblia natoa andiko moja tu kwa Korani. Kwanza Muhammad ni nani? Ama namna gani?
Mohamed ni nani?
Kwanza Korani kwanza tuweke sawa, alafu tuingie part 2.
Ngapi ngapi?
48:29.
48:29.
Ndio.
Haya, uangalie Qur'ani vizuri eh. Ndio hii, ukisikia 48 ndio hii. 29 tunaenda, iko hapa. Ndio hii 29. Sawa? Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
Ni ukweli ama ni uongo?
Wa Mwenyezi Mungu
Hii ni Korani tunasoma. Sasa baada ya kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu alipewa kazi gani? Korani 39 41.
39.
41.
Haya. Kumbe swali yako nayo tu jamaa ametulia.
Nataka mjue kwa Muhammad kwa Korani ni nani, kwa mjue ni nani katika Korani.
41 39 41 Qur'ani. Ndio hii baba. 41 inasema hivi.
39 41 ni 39 41.
Si ndio niko naye?
Okay.
Sisemi
41 39.
sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili ya watu wote.
Kumbe Muhammad ameteremshiwa hii Korani ni ya watu na wewe ni mtu.
wote.
Kwa hivyo hii kitabu inakuhusu.
Inanihusu hiyo
Asante.
Kwa hivyo unafaa uwe unasoma nini?
Qur'an.
Korani, lakini
Lakini tutaleta baadaye.
mbona basi Muhammad amepatiwa majukumu gani katika hii dunia?
Asante sana.
Majukumu yeye hata katika 21.
Yesu aliacha mwana wake.
Yesu aliwacha manake. Yesu
Wewe wacha uliza swali.
Ndo maana huyo sasa ni kama sasa mtume. So tunafaa kumpatia mahitaji ndo apeleke. Sasa messenger ni yeye. So tunafaa kumwabudu yeye. Sasa huyu Muhammad ndo yani ndo ananishinda bana hii katika hapo katikati. Yeye ni nani? Tunafaa mnafaa kumtuma.
Oho. Muhammad, sisi katika maombi yetu tukitaka kumuomba Mungu hatumuombi kupitia kwa Muhammad. Tunamuombaga Mwenyezi Mungu direct. Yaani maombi yetu tukitaka kuipeleka kwa Mungu si lazima atupitie kwa Muhammad ndio tuende kwa Yesu. Lakini Muhammad tuende kwa Mungu. Lakini tukitaka kuomba sisi tunaomba direct kwa nani? Kwa Mungu. Lakini Muhammad anakujia hapa 3:31 nafikiri.
amechanganya maneno akasema Yesu aliwacha mwanawe hapa.
Tutakuja huko.
Yesu inamaanisha Yesu ni Mungu eh? Ngapi ngapi? Shikia.
3:31.
Qur'ani 3:31 ndio hii. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifateni, hapo Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi zenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu.
Asante sana. Hapa tunaambiwa ndani ya Korani, ikiwa tunampenda Mwenyezi Mungu tumfuate nani?
Tumfuate Muhammad. Na Mwenyezi Mungu atatusamehea nini?
Madhambi zetu.
Dhambi. Na sasa nyinyi mnamfuata nani?
Bado ni Mwenyezi Mungu.
Mkitaka kumfuata nyinyi mnamfuata nani? Muhammad ama Yesu?
Yesu.
Yesu. Yesu amesemaje kuhusiana na nyinyi?
Ikiwa sisi tunampenda, tunafaa kumfuata yeye.
Na yeye anakujua kweli? Yesu anakujua wewe?
Ya, ananijua.
Kabisa.
Ananijua.
Unaonaje niangalie kama anakujua kama hakujui?
Tunaangalia kwa kitabu.
Unaonaje?
Yesu, mimi nasema kunijua kwake, kuniweka kwa hii dunia, hivyo ananijua. Anajua venye niko hapa duniani.
Anakujua
Ananijua.
Kidogo kidogo.
kabisa.
Aliyekuweka duniani ni Yesu. Aliyekuweka hapa duniani ni Yesu.
Nimechanganyikiwa kidogo hapo.
Aliyekuweka, ameuliza swali mzuri sana. Aliyekuweka duniani hapa ni Yesu ama ni nani?
Tunafundishana baba, usi.
Ni hivyo hivyo, lakini
Je, aliyekuumba akakupatia uhai akakuweka hapa duniani ni Mungu ama ni Yesu?
ni Mungu.
Na Yesu ni nani kwako?
Ndio maana nikasema Yesu ni mtumwa.
Na. Asante sana.
Oh, mtumwa wa Mungu.
Roho Mtakatifu aliyetumwa duniani.
Yeye ni Roho Mtakatifu.
Yeah.
Oh, aliyetumwa duniani.
Aliyetumwa duniani.
Hebu nimuulize yeye kwanza kama yeye ni Roho Mtakatifu ama namna gani?
Muulize.
Unaonaje? 20:22 kitabu cha Yohana.
20:22 kitabu cha Yohana inasema, ndio hii babu. 20:22 inasema hivi. Naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Kumbe Yesu akiwa duniani kabla hajaondoka aliambia wanafunzi wapokee nini?
Akiwa duniani aliwaambia wafanye nini?
Kuna mahali hamjanielewa kidogo.
Hatujakuelewa. Haya, tuambie hapo hatujaelewa ni wapi, tusaidiane.
Huyu mwana wa Mungu alitumwa duniani aishi kama sisi, apitie changamoto zenye tunapitia sasa hivi. Ndio maana aliitwa akaacha Roho wake Mtakatifu hapo kwa kutuchunga sisi.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Okay. Na Mungu anazaa?
Azai.
Oh.
Azai.
Sasa kama hazai, Yesu alizaliwa na nani?
Yesu
Alizaliwa na nani?
ni Roho Mtakatifu aliingia kwa Mary ndipo akazaa mtoto.
Sasa huo mtoto kama Roho Mtakatifu aliingia kwa Mary, huo mtoto akizaliwa atakuwa wa Roho Mtakatifu ama atakuwa wa Mary? Hapana, hey. Tunasaidiana tujue.
Yesu ni mtoto wa baba yako na mama yako.
Na yaani mtoto wa baba yangu na mama.
Sasa
Na Yesu ni mtoto wa nani?
ndio unauliza, huyu mtoto ni wa nani? Unasomaga Biblia ama unajifunza?
Sisomi sana.
Usomi sana.
Sisomi sana.
Okay. Sasa ni hiyo kidogo unajua ni gani sasa? Yesu ni mtoto wa nani? Ama tukusaidie?
Nisaidie hapo.
Tukusaidie hapo. Asante sana. Marko 6:3.
Ndio hii, angalia.
Naomba uangalie.
Kitabu ni cha Marko 6
3.
6:3 ndio hii. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Imeandikwa ama haijaandikwa?
Imeandikwa
Yeye ni nani?
mwana wa Mariamu.
Kwa sababu mwanadamu huzaa nini?
Mwanadamu za mtoto
Na Mariamu ni mwanadamu ama ni Mungu?
ni mwanadamu.
Kwa hivyo alipozaa alizaa nani?
Alizaa mtoto
Ndio Biblia ikasema yeye ni mtoto wa nani?
wa Mariamu.
Sio mtoto wa nani?
Si mtoto wa Roho Mtakatifu.
Unaona sasa? Sisi Mungu anaumba ama anazaa?
Anaumba.
Anaumba. Kwa hivyo sisi tukiumbwa tunakuwa viumbe vya nani?
Vya Mungu.
Mimi ni kiumbe cha nani? Roho Mtakatifu ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu bwana.
Ni cha Mungu bado.
Na Yesu pia ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Kwa hivyo sisi zote tunatuona sisi ni viumbe wa nani?
Vya Mungu.
Asante sana. Sasa nakuja pale uliuliza wapi Muhammad ametajwa katika Biblia, ama si hivyo ulisema?
Ni hivyo hivyo.
Okay. Nafikiri kulikuwa na utabiri zamani. Yesu wakati alikuwa anazaliwa, ukisoma katika kwanza katika kitabu cha Malaki, nafikiri ni Malaki 5:2 inasema, naye Bethlehemu ulio mdogo kamwe katika nyumba ya Yuda, kwa kuwa kwako utatoka mtawala atatawala watu wangu nini? Israeli. Sawa? Kwa hivyo utabiri ukitabiriwa, unatabiriwa ima na mji ama ile nchi huo mtu atakuja, si ndio? Ama sio hivyo?
Ni hivyo hivyo.
Hivyo. Kwa hivyo unataka uone utabiri wa Muhammad katika Biblia. Hakuna mko tangu uzaliwe. Kuna tangu uzaliwe kuna mtu yeyote ameshawahi kuambia kuhusu mambo ya Muhammad ametabiriwa katika Biblia?
Hapana. Sija.
Unaonaje leo tuingie katika Biblia tuzame huko hiyo bahari?
Nataka mniambie tu nijue nikani.
Kabisa kabisa. 21:13.
Mambo ya Isaia 21:13 ndio hii, sorry. 21:13 ndio hii, angalia. Ufunuo, ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya mti wa Arabuni mtalala.
Tulia sasa. Tulia sasa. Ufunuo juu ya Arabuni. Unajua maana ya neno ufunuo?
Revelation.
Hapa tunaambiwa kuna ufunuo unafunuliwa nchi gani?
Arabuni.
Arabuni. Kwa hivyo na ufunuo unafunuliwa watu gani? Amos 3:7.
Amosi. Haya. Mambo ya Amosi kidogo tu.
Amos 3:7.
Haya. Amosi 3:7 ndio hii inasema hivi. Mambo ya Amosi. Hakika Bwana Mungu, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kumbe ufunuo unafunuliwa nini? Nani?
Unafunuliwa na manabii, unafunuliwa na manabii.
Na manabii
Unafunuliwa manabii. Na pale katika Isaya tunaambiwa kuna ufunuo unaenda nchi gani?
Arabuni.
We katika manabii unayojua ni nabii gani alitoka Arabuni?
Sijafuatilia.
Muhammad unamsikiaga, sawa?
Muhammad namsikia.
Muhammad ni Mwarabu si Mwarabu?
Ni Mwarabu.
Na alitoka wapi?
Arabuni bwana.
Muhammad alitoka wapi?
Uarabuni.
Nchi inaitwa Saudi Arabia siku hizi. Ama sivyo? Kumbe Muhammad alikuwa Mwarabu na tunaambiwa huo nabii atafunuliwa nchi gani?
Tafunua Arabuni.
Arabuni. Arabuni. Na tunaona hakuna mtume mwingine alikuja kutoka Arabuni isipokuwa ni nani?
Muhammad.
Kumbe Muhammad ametabiriwa katika kitabu gani?
Biblia.
Katika Biblia bado.
Haya, na kuongeza ingine ya pili, Waefeso 1:13.
Waefeso. Waefeso.
1:13.
Ephesians, eh?
Ephesians. Kwa kizungu anaitaga Ephesians 1:13.
1:13.
Hii tunasoma Biblia ya Kiswahili 19.
3 Waefeso. Nanyi pia ndio hii. Shika tu hivyo. Ndio hii, angalia vizuri eh. 13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za uokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Kumbe ule roho analeta wokovu ako nchi gani?
Uarabuni.
Kumbe wewe unafaa umwamini huyu analeta wokovu ambao anatoka nchi gani?
Uarabuni.
Uko tayari kumfuata huyu ametoka Arabuni?
Niko tayari.
Uko tayari kumfuata eh? Haya. Korani 21 107. 107. 107.
Inasema hivi, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Kumbe tunaona Muhammad ndio manabii wengine walikuwa wanatumwa kwa kabila zao. Hata Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. Nitakupatia aya usome. Lakini tunaona ya kwamba Muhammad ndio amepewa utukufu wa kutumwa kwa watu.
Wote.
Na mimi na wewe ni watu kwa watu, sio? Kwa hivyo nabii wetu sasa ni nani?
Nabii wetu yuko kwa Muhammad.
Kulingana na maandiko. Sasa wacha nitoe andiko moja, 5:15-24 Mathayo.
Angalia 15 ndio 24. 15 24 Mathayo. 15 24 iko hapa. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Umeona hiyo maneno? Yesu anasema I was not sent but only to the lost sheep of the house of
Israel. Israel.
Mimi na wewe sisi ni Waisraeli.
Yeah.
Wewe ni Mwisraeli? Mwisraeli? Mwisraeli mweusi?
Wewe ni Mwisraeli mweusi? Sisi hatuna
Mimi si Mwisraeli. Kwa sababu hata nikitisho kitambulisho changu kinasoma huyu ni Kariuki kutoka pande ya huko kwa Mount Kenya. Na wewe sasa unaniambia ni Mwisraeli na mimi sijaiona Mwisraeli mweusi.
umetushtua.
Ukisema wewe ni Mwisraeli mambo inakuwa inaharibika hapa kwa Biblia. 3:9. Hebu sikia mtu akisema ni Mwisraeli. Niliona mimi nao niliogopa. Nilisoma hiyo verse nikaogopa. 3:9 Ufunuo. Usomaji. Ndio naona mimi niliona hiyo verse, mimi nikatoroka. Ufunuo. Sasa wewe ukisema wewe ni Mwisraeli, Bible inakuchapa kiboko. Inasema wewe kama wewe ni Mwisraeli mweusi kama mimi, basi wewe unapata shida. Hebu sikia vile inasema 3:9.
Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani.
Unasikia kuna wengine wa sinagogi ya shetani.
La Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi,
Wao wanasema wewe ni Myahudi, Wayahudi ndio Waisraeli,
nao sio, bali wasemao uongo.
Kwanza ukisema maneno hiyo inasemekana ni urongo.
Tazama, nitawafanya waje kusujudia mbele za miguu yako.
Unaona sasa? Kumbe nitakupa walio wa sinagogi ya shetani ambao wanasema hawa ni Wayahudi na hawa si Wayahudi.
Yahudi.
Ni wao
Kumbe hawa ni wao.
Waongo.
Kwa hivyo wewe ukisema wewe ni Myahudi unakuwa wewe ni nani?
Muongo.
Sasa sio muongo. Unaona ndugu yangu? Hivi ndivyo maneno ilivyo. Na hakuna nakwambia dini ambaye iko straight kama dini ya Uislamu. Kwa sababu manabii wote walikuwa Waislamu. Kuanzia Adam kuja kwa Ibrahimu, kuja kwa Daudi, kuja kwa Yesu, kuja kwa Muhammad. Kwa sababu haiwezekani Mungu alete manabii kila manabii apewe dini yake. Atakuwa Mungu anatuchanganya, si ni kweli? Kwa hivyo manabii walitumwa katika njia moja. Ukisoma Efeso 20:20 unaambiwa tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Unaona? Kwa hivyo manabii yale tulikuwa tunafanya hivyo ndivyo wafanya. Saa hii sisi tunangojea kwenda mwezi wa Ramadhani kufunga. Sawa, mimi swali yangu hiyo. Nyinyi huwa mnafunga?
Sio tunafunga.
Mnafunga namna gani?
Kuna simple fasting na dry fasting.
Oh, simple fasting and dry fasting.
Dry fasting.
Simple fasting ni gani?
Unafunga kutoka asubuhi, ukifika jioni hivi kuanzia saa 10 unakula kitu kidogo.
Unafunga kuanzia asubuhi, ikifika saa 10 unaonja kitu kidogo.
Kidogo kidogo. Alafu na dry ni ile ukule kabisa.
For how long?
Ina depend kama ni siku 3, wiki moja, unaweza
Yaani unakaa siku 3 bila kula.
bila kula, bila kunywa maji ni
Na unakaa wiki mzima bila kula. Na si utakufa?
hautakufa.
Malnutrition utapata?
Ai, hautakufa hapa.
Kwani wana mwili ya chuma baba?
Si mwili ya chuma, hapana ni.
Lakini Biblia inasema ufunge aje? Biblia inasema hii kwa sababu hii ndio mwongozo wenu, si ndio? Inasema mfunge aje? Kwa sababu kama sisi ukiniuliza kwa Korani vile tunaambiwa tufunge tu, nitakwambia. Biblia inasema mfunge aje?
Sasa inafuata ni mafundisho gani uliyopata kutoka kwa mtumishi wako.
Kama hujui uniambie tusonge mbele. Mtumishi. Unafaa kufuata mtumishi ama unafaa kufuata maandiko?
Sasa ndio maana hata kanisa za siku hizi zinatuchanganya.
Kanisa siku hizi nawachanganya.
Zinatuchanganya sana. Juu tunaambiwa hiyo Dry ama simple yenye unaweza chagua.
Yaani wewe, yani mchungaji anakufundisha yani uwe na dry fasting ama simple fasting.
Yeah.
Najua mimi hata nimeshangaa sana, nimesikia kuna wewe sijui nimesikia hiyo maneno. Kuna dry fasting na simple fasting.
Iko.
Na kwa mujibu wa Biblia nafikiri imepeana mwelekeo ya kufunga. Na hebu naomba tuende huko kidogo, tuzame huko kidogo. 36:9 kitabu cha Yeremia. Hebu tuanzie hapo tuone kufunga watu walikuwa wanafungaje katika Biblia. Ama sio hivyo ndugu yangu?
Lakini si makosa yao.
Tima
Kuna rafiki yangu mmoja ni mchungaji tena ni bishop. Yaani tulifika kwa hoteli, tulikuwa na mkutano yetu, tukaagiza chakula, akasema yeye hakuli chakula lakini anakula chapati na maharagwe. Kauliza kwa hiyo sio chakula? Akasema hiyo mimi nimefunga lakini sikuli nyama. Sasa nashindwa amefunga gani na ameacha gani?
Oh, akuli nyama ama ni mfuko, ama mfuko umekuwa umetoboka kidogo.
Hakuli nyama. Nikauliza kama huna pesa sema nikununulie. Akasema hapana, mimi nimefunga. Sasa nikashangaa huyu akisema kuna dry fasting na gani ingine? Na simple fasting.
Simple fast.
Simshangai sababu kama mchungaji mwenyewe amesema amefunga na anakula, hapa simshangai.
Haya, sasa hebu tuangalie utaratibu wa kufunga katika Biblia.
Yeremia 39.
36:9.
Sishangai na sasa pengine tumfundishe tu. Inasema hivi 36:9, basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Kenda unajua ni ngapi? Kenda.
9 9
Swahili. 9, mwezi wa 9 eh? Okay.
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka mji yoyote wa Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Kumbe Waisraeli walikuwa wanafunga mwezi wa mwezi kenda ni mwezi wa 9, si ni kweli?
kenda. Ni kweli.
Na sisi Waislamu katika kalenda yetu ukisikia mwezi unaitwa Ramadhani ni mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Na kama walikuwa wanafunga mwezi wa kenda, mwezi wa kenda uko na siku ngapi?
Siku
Una masiku ngapi?
Mwezi wa 9 inakuwa siku ngapi?
Mwezi wa 9 una masiku ngapi?
30.
30. Kumbe walikuwa wana wa Israeli walikuwa wanafunga siku, na sisi tunafunga mwezi wa 9 ambaye ni Ramadhani kenda, na sisi tunafunga siku
30. Ni hiyo 30.
30. Waisraeli wakati walikuwa wanafunga, wakishafunga walikuwa wanakula kitu? Walikuwa wanakula?
Sidhani kama walikuwa wanakula.
Hudhani kama walikuwa wanakula. Hebu tuangalie kama kweli walikuwa na kitabu ya Yona. Yona 3:1, mwalimu wangu.
Yona.
3:1, tuangalie kama watu wakifunga wamekubaliwa kula chakula ama wakuli. Ama unaonaje? Hapo tunaenda vizuri?
Tunaenda vizuri.
Haya. Sababu umesema unataka kujua hii maneno. Sasa unaona maswali yako imezua mambo mengi sana.
Mambo mengi.
Mambo mengi kumbe hata hujui. Na tena huyu mwalimu ako, mwalimu huyu unamuona mbele yangu, huyu mwalimu Salim ako na swali moja anataka kukuuliza. Tena swali ya maana kweli.
Yona 3:1.
Haya. 3:1 Yona.
Mambo ya Yona 3:1 inasema hivi 3:1. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi. Ama nyingine Ninawi, mji ule mkubwa ukaihubiri habari nitakayo kuamuru.
Endelea, endelea, ni hiyo hiyo.
Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Itaangamia. Mungu anataka kuharibu hiyo mji kabisa.
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za mangunia.
Za mangunia.
Tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo, aliye mkubwa na aliye mdogo.
Habari.
Habari ikafika ikafikia habari mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, Akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu, naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wakasema
Kiti. Akasema
kusema, mwanadamu asionje kitu wala mnyama wala makundi ya ng'ombe wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji
Unasikia? Unasikia? Kumbe watu wa zamani walikuwa wanajua mtu akifunga unaambiwa usile wala usinywe nini?
Maji.
Ndio naona walifunga, hawakunywa maji, hawakula nini? Chakula.
chochote.
Sawa?
Chakula.
Wewe uliniambia wewe ukitaka kufunga, mnafunga mpaka jioni jioni saa 10 10 hivi. Si ndio? Saa 10 eh? Alafu unaonja kidogo alafu tena unaendelea. Si ndio?
Unaelewa kesho yake.
Hebu niulize wana wa Israeli walikuwa wanafunga namna gani? Yoshua 20 20 20 20 26 Yoshua.
Yoshua. Haya, ngoja nione Yoshua.
Yoshua.
26 kitabu cha Waamuzi inasema hivi: ndipo wana wa Israeli wote na hawa watu wote wakakwea kwenda Bethelia na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni.
Kumbe kufunga ni kuanzia asubuhi mpaka kwa hivyo si kufunga ukifika saa 10 unakula ki.
Jioni. Kitu.
Kwa hivyo unafaa kukuwa unafunga kuanzia asubuhi mpaka nini?
Jioni.
Haya, baada ya kufunga sisi Waislamu, unasikiaga tunasema tunaenda sikukuu. Hiyo sikukuu ya Waislamu inaitwaje? Hiyo naonaga tumevaa siku hiyo tuna raha kweli kweli.
Watoto wanafurahi.
Watoto wamevaa manguo mpya nini? Unasikia hiyo sikukuu yetu. Unasikia yenyu, mimi najua ni Christmas, si ndio? Na hii yetu unasikiaga inaitwaje?
Mimi sijasikia.
Unasikiaga Idi?
Idi? Hapana.
Idi ndio sikukuu ya Waislamu. Ama sivyo mjomba? Uko mbali? Ama sivyo? Inaitwa Idil Fitri ambao Waislamu wanasherehekea baada ya kumaliza mwezi mzima kufunga, wanasherehekea sikukuu ya Idi. Si ndio? Na wewe unasherehekea sikukuu gani?
Simesema niyo Christmas.
We ni ati nasema wewe unasherehekea gani?
Christmas.
Christmas. Okay, na sisi Waislamu tunasherehekea sikukuu gani?
Idi.
Idi. Asante sana. Tunaonaga vile tunakuwa na furaha. Furaha, furaha tele tele.
Kabisa.
Hebu sikia Biblia inasemaje 16:14 Kumbukumbu la Taurati.
Niko na Hosea karibu.
Twende kwa Kumbukumbu kwanza.
Kumbu
Kwa sababu siku hiyo ni siku ya raha, ni siku ya furaha, tumefunga mwezi mzima, tumekaa. Sikia sasa vile inakuwa.
Kumbukumbu la Taurati 16:14.
16:14.
Haya, 16:14, kumbuka la Taurati 16:14 inasema hivi. Ndio hii. 14. Inasema hivi, nawe utafurahia katika idi yako, wewe na mwanao na binti yako na watumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe ndani ya mlango yako.
Nawe. So, unasikia maneno hayo? Tunaambiwa tufurahi katika nini? Idi. Imeandikwa Idi ama haijaandikwa?
Imeandikwa.
Kabisa, wewe ni msomi, najua umeenda shule. Imeandikwa Idi sio Idi.
Imeandikwa.
Kumbe sisi Waislamu tunasherehekea sikukuu ya nini?
Idi.
Kwa hivyo tukisema hii kitabu ni chetu sio chenyu, kwa sababu nyinyi hamkifuati. Hapa inaambiwa usherehekee Idi na nyinyi hamsherehekei Idi. Unaonaje?
Tunafaa sasa kusherehekea hii kwa sababu hii ndio imeandikwa.
Nimeandikwa. Sasa kuanzia leo utaanza kusherehekea Idi.
Sasa sijazoea, maybe nianze pole pole basi.
Ni furaha hiyo siku moja.
Nianze kuzoea basi.
Unaonaje tuanze na hii Ramadhani?
Tuanze tu.
Kwanza mpaka tujoin kwanza ndio mambo iwe safi. Sababu tumeona Yesu alikuwa Muislamu, Muhammad Muislamu, manabii wote Waislamu, kumbe wanasherehekea Idi. Unaonaje?
Iko sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Saa hii.
Saa hii.
Saa hii. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ala.
Ana
Hii nini ina dhambi gani?
Kitu gani?
Mbwa ina dhambi gani? Kikufia kwenye kanisa hapa mkai.
Oh, anauliza sasa Mwalimu Salim, nataka ukuje.
Okay. Anauliza umbwa ina dhambi gani? Umbwa haina dhambi yoyote imefanya. Ila ina Mwenyezi Mungu ametuambia umbwa unaweza fuga lakini kama wakuwinda. Unaona sasa? Wakuwinda ama pengine kulinda boma, unaweza kuipatia chakula lakini chakula yake unaweka isikuguze. Hiyo tumekatazwa umbwa ni ikuguze katika mwili wako, kwa sababu umbwa ina maradhi, ina viini maradhi ambaye si maradhi mazuri. Hii kuona umbwa kulamba mtu mkono, kulamba mtu mpaka huko uso kama vile wazungu wanafanya, hiyo sio sawa. Lakini umbwa ni kiumbe, na sisi ndio tuliumba umbwa, siliumbwa na Mungu.
Ni
Si ni kiumbe chake. Ni vile Mungu anakuambia hii usifanye hii, unasikia vile Mungu amekwambia. Kwa hivyo umbwa si ati ina ubaya yote, ila tumeambiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu umbwa tunaambiwa ikikushika kwa mfano kunusa hivi lazima uoshe hapo mara 7 pale imeshika, kwa sababu ya yale maradhi ambayo inakuwa naye. Ni maradhi inakuwa naye katika ulimi yake, katika uso. Naonaga hapa vile saa yote, hata kama kuna jua, utaona umbwa hapa iko wet. Unaona iko wet kabisa, si ndio? Kwa hivyo inakuwa na bakteria nyingi. Kwa hivyo si ati ina dhambi yoyote imefanya. Umbwa inafanya dhambi gani? Mnyama anafanya dhambi?
Hapana.
Hafanyi dhambi. Si unaona? Kwa hivyo umbwa iko, ndio naona hata nguruwe hatukula, hata nguruwe hatukuli kwa sababu tumekatazwa. Nguruwe ni hivyo hivyo tu. Sio kitu mzuri. Unaona sasa? Ndio hivyo sasa. Sasa uko tayari sasa kuwa Muislamu sasa tumalize hiyo. Huyu ako tayari Mwalimu Salim. Kwa hivyo tunamsilimisha saa hizi, alafu anatujoin. Alafu Ramadhani tunafunga pamoja. Ramadhani ya saa hii tunafunga pamoja. Alafu sasa ni kijana mzuri, najua atakuwa Muislamu mzuri. Na hii ndio dini ya Uislamu, dini ambaye watu siku hizi wanaipenda sana. Watu siku hizi maneno, mkiongea maneno machache mtu anasema nataka kuwa Muislamu, kwa sababu wameona Uislamu ni dini straight, sio dini ya kombo kombo. Kwa hivyo utafuata maneno nyuma yangu, sawa? Utafanya hivi kidole sasa.
Ya kulia.
Hii ya kulia hii. Hivi tunafanya. Yale maneno mimi nitasema maneno ya kuonyesha Mungu ni moja, na Muhammad ni mtume wa Mungu, na Yesu ni mtume wa Mungu, na Musa ni mtume wa Mungu, na Ibrahimu ni mtume wa Mungu. Sawa? Sasa utafuata maneno nyuma yangu alafu tutafsiri kwa Kiswahili, sawa? Sema ashhadu
Ashhadu ala ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Allah ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu moja tu, na hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Ibrahimu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, na hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Musa mtume wa Mwenyezi Mungu, na Ibrahimu mtume wa Mwenyezi Mungu.
Katika maneno basi umeshakuwa Muislamu, sawa? Sasa jina ambayo ungetaka katika Uislamu ungetaka jina gani?
Mimi sijajua vizuri.
Majina nikutajie. Haya, nianze kwa Adam, sawa? Nikuje kwa Nuhu, nikuje kwa Ibrahimu, nikuje kwa Ismaili, nikuje kwa Isaka, Nikuje kwa Suleiman, nikuje kwa Daud, nikuje kwa Isa ambaye ni Yesu, nikuje kwa Muhammad, nikuje kwa Yahya, Ayubu. Unaona sasa majina mengi. Kuna Hassan, kuna Omar, kuna Abdullah, Unaona kuna Jibril, Jina gani unaona hapo inaweza kuwa mzuri na wewe?
Moha.
Muhammad. Asante sana. Kwa hivyo hiyo utakuwa unaitwa Muhammad. Na ile ya nyumbani?
Mimi naitwa Clinton
Oh, Clinton. Ile ya kinyumbani hasa ni gani?
Mogaka.
Oh, Clinton Mogaka. Sasa utakuwa unaitwa sasa Muhammad Mogaka. Sawa. Hiyo ni majina ya kujuana. Muhammad tunapeana majina ya Kiislamu tu ile tunajuana. Ukisema Muhammad, lakini ukisema Clinton, Clinton hatuwezi jua, lakini Muhammad tunajua ni mtume. Unaona sasa? Kwa hivyo ni majina ya kujuana tu. Kwa hivyo wewe tunaishi hapa mtaani na sisi.
Hapo hapo.
Hapa tu juu. Sasa huyu tunamjua huyu mzee.
Una mwananga au?
Huyu ndio mwenye unaona ile duka inakuwa pale.
Basi na mimi naitwa Salim Ngugi, eh.
Vizuri. Mimi ni Mkristo.
Naam, na mimi ni Muislamu.
Vyema. Sasa labda ningaliuliza nijue leo. China Muislamu, Mkristo ina tofauti gani kati ya sisi wote ni binadamu, haswa kila mtu anajua sisi ni binadamu.
Kabisa.
Jinsi ulivyo hivyo hivyo ndivyo niko hivi mimi.
Kabisa.
Tofauti tu ni kusema mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Sasa tofauti ya Muislamu na Mkristo ni ipi katika uamini katika hii dunia?
Asante. Kabla hata tujafika kuamini jina Muislamu, aliyetuita sisi Waislamu, Qur'ani 22:78, alafu kwanza kuitwa Waislamu, hiyo jina tumetoa wapi? 22:78. Hebu sikiza, hii ndio Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi: na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Naam.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia.
Sikiza, sisi kuitwa Waislamu tumeitwa na Mungu Waislamu. So Mungu aliyetuumba ndiye ametuita nyinyi ni Waislamu. So hiyo jina Uislamu hatujatoa kwa binadamu yote, wala hakuna maulama waliokaa chini, wasomi, scholars wakasema wacha tuite this movement Waislamu. No. Hiyo Uislamu tumeitwa na Mungu aliyetuumba ndiye ametuita Waislamu. Sasa nao Kristo, Wakristo wameitwa Wakristo na nani? Hebu nipe hiyo Biblia 11:21, 11:25. Wakristo nao wameitwa Wakristo na nani? Sisi tumeitwa na Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, ndiye ametupa hiyo jina Waislamu. Tena ametuita tangu vitabu vya zamani huko. Maanake Musa aliitwa Muislamu, Ibrahimu na wote waliitwa Waislamu. Nao Ukristo umeitwa na nani? Kabla tujakuja kwa sasa kwa matendo yao na nini? 11:20, muonyeshe hapa. Nataka atusomee hiyo aya alafu atusomee commentary. 11:26.
Haya, 26 iko pande hii. Haya, angalia, soma hapa 26.
Isome tu, nielewe.
Hata alipokwisha kumwona, acha nianzie juu 25.
25.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza. Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Unasikia, mara ya kwanza Wakristo waliitwa kwanza hapo Antiokia. Sasa nani aliyewaita Wakristo? Angalia hapa.
Commentary. Wakristo maana yake wafasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafasi wa Yesu. Wapagani hawa waliwafahamu neno Kristo kama ni jina la ukoo tu.
Asante. So watu nao kuitwa Wakristo tunaambiwa waliitwa mara ya kwanza Antiokia, na wale watu waliwaita walikuwa ni pagans, wale wa Antiokia ambao walifahamu jina wa Ukristo kuwa ni jina ya ukoo.
Pagans.
So walipoona watu wakawaita Wakristo. Lakini Waislamu sisi tumeitwa na Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. So kwanza kuna utofauti mpaka kwa jina yenyewe kupatikana. Unaona? So Waislamu wameitwa na Mungu, Wakristo wameitwa na wapagani. Walipoona hawa watu wakasema these people are Christian. So hiyo jina imetokana na wapagani wa Antiokia, na ni Biblia inatuambia.
Sasa mimi ni jinsi ninavyo mimi naelewa kati ya Kristo na Muislamu. Kumbuka venye umesema mwanzo wakati wa Abraham, wakati wa Musa, venye umesema labda ni Waislamu, sio?
Sio labda wote ni Waislamu, niko na ushahidi.
Sasa kulingana na mimi, Wakristo wameitwa Wakristo wakati Yesu amekuja duniani ama amezaliwa na ameanza misheni yake, jinsi tunavyosoma katika Biblia. Imekuja na hiyo chini imekuja Christ kutoka kwa Yesu. So Wakristo, jina kwa Kristo imekuja baada ya Yesu. Sasa Waislamu ni ile wakati wa Musa, wakati wa Musa kiroho, kama unaelewa. Sasa aswa tofauti ya Muislamu na Mkristo. Muislamu anapaki kufuata zile amri za Musa, zile wakati wa mwanzo kabla ya Yesu Kristo. Sasa ile kitu inatuleta utofauti na Mkristo na Muislamu, wakati Yesu alikuja tulibadilika, tukafuata zile mafunzo aliyokuja nayo. Ushaona? Ndio mwanzo kama Wakristo tulikuwa tunafanya wakati wa Musa walikuwa wanafanya sacrifices kulingana na hiyo tamaduni ya hiyo wakati. Lakini wakati Yesu alikuja, waliona zile vitu zote zilikatizwa. Hata amri zake zilikuwa asikuwa 10.
Amri Musa alizokuwa nazo zilikuwa mingi, unasoma soma Biblia, lakini alikuja kusifupisha. Unaona? Sasa nyinyi Waislamu tofauti tu, mnapaki kuwa na zile tamaduni za wakati wa Musa, na sisi tukatoka katika tamaduni za Musa tukakuja za Kristo wakati alikuja duniani. Hii ndio inatuweka tofauti tu aswa.
Sasa mi ningependa nijue hizo amri za Yesu ni gani, kwa sababu amri za Musa aliyopewa na Mungu sio za Musa, ametoa kwa Mungu, na Mungu sio kigeugeu.
Yes.
Mungu amesema yeye ndio Mwenyezi Mungu anayefaa kuabudiwa na viumbe vyote.
Sasa
So Yesu alipokuja alibadilisha amri gani? Kwa mfano Musa alipewa amri akaambiwa na Mungu waheshimu baba yako na mama yako. Sasa nataka nijue wapi Yesu alikuja kubadilisha, kwa sababu vitabu vinakataa. Alafu sisi katika imani yetu tunaamini pia huyu Yesu ni Muislamu, hatuamini alikuwa dini nyingine, kwa sababu hawezi kuja kupinga manabii.
nakubali
Sasa swali yangu ndio nataka nijue ni amri gani Yesu alibadilisha ambazo Mungu alipea Musa?
hizi amri, nilikosea labda kusema amri ni sheria.
Sheria gani Yesu alibadilisha ambayo ilikuwa imepewa Musa?
Katika zile sheria za Musa alikuwa anazotumia, kwa mfano ukipatikana ukifanya dhambi fulani, kuna adhabu fulani ulikuwa unapokea. Kwa mfano ukipatikana ukifanya uzinzi, ulikuwa upigwa mawe hadi ufe, sio? Ndio maana katika Biblia unaposoma wakati ile mwanamke alileta kwake, alikuwa amefanya uzinzi, alipatwa akifanya uzinzi. Akamleta kwa Yesu kumwambia huyu mwanamke tumpata akifanya dhambi ya uzinzi. Hebu kama wewe Yesu utasemaje? Ndiposa Yesu akawaambia, kama wewe hujaifanya dhambi hata moja, wewe wa kwanza kumpiga mawe. Unaona? Sasa ingekuwa hizo amri zilikuwa za Musa zilikuwa zikuwe sifanye kazi wakati huo, yule mwanamke angepigwa mawe. Sasa Yesu alikuja akatoa zile sheria za Musa alizokuwa anazitumia hapo mwanzo. Ndiposa tukakuja kuanza kuishi maisha ambayo ni Ukristo upya, ambapo kwamba mtu amefanya dhambi, wewe chachi mwenzako kwamba wewe ni mwenye dhambi. Ndiposa Yesu akatuambia mwenye anafaa kuchachi mwenzako mwingine ni Mungu peke yake. Sababu wewe ni mdhaifu, mimi ni mdhaifu.
Kuna mahali kuna
Kutoka wazazi wa kwanza ambao Adamu na Eve walifanya dhambi katika shamba la Edeni, tunaamini kama si wa Kristo. Kumaliza sasa
nakuja huko, nakuja huko. Nataka nielewe hapa. Musa alisema mwanaume mzinifu na mwanamke mzinifu wote wawili wapigwe mawe. Lakini alipoletewa, aliletewa mwanamke. Mwanamke hawezi kuzini peke yake. Mwanaume waliyekuwa wanazini naye alikuwa wapi? Yesu akajua hawa watu wanataka kumjaribu kwa sababu walilete mwanamke, hawakulete mwanamume na mwanamke. Na Musa alisema mwanaume na mwanamke, lakini hawa wamelete mwanamke peke yake. Mwanamke hawezi kuzini peke yake. Ndio Yesu akaona hawa wanamjaribu, kwa sababu kama wangefuata sheria ya Musa wangelete mwanaume na mwanamke. Sasa mimi nataka nijue Yesu maanake alipokuja aliruhusu Wakristo kufanya zinaa.
Hakuruhusu kufanya zinaa, kitu ya kwanza.
Sasa na hukumu ya Mkristo akifanya zinaa Yesu alipeana ni gani? Kwa sababu Musa alikuwa amepeana mwanaume na mwanamke wakipatikana wanazini na wameoa, kama umeolewa na huyu ameoa, wapigwe mawe wafe, kwa sababu wanaeneza mambo machafu katika dunia. Sawa eh? Sasa mimi nataka nijue Yesu alikubali wanawake wa Kikristo na wanaume wawe wanazini, na kama hajakubali wazini, ametoa hukumu gani wakipatikana wanazini? Mwanamke Mkristo na mwanaume Mkristo wakipatikana wanazini wafanywe namna gani?
Hiyo ndio nakujibu sasa. Ukiangalia matamshi ya Yesu wakati ameletewa yule mwanamke, jinsi alivyotamka, alisema hivi, kama hujawahi fanya dhambi yoyote, wewe wa kwanza kumpiga
Kwa sababu mwanamke hawezi zini peke yake. Hapo ndo sitaki urudi kwa ule mwanamke, kwa sababu ule mwanamke kwanza wale walifanya uongo.
Okay, yeyote.
Kwa mfano hivi, mimi sahi nimepelekwa kotini, nikasemekana Salim alilepu msichana. Si lazima huyo msichana jaji aseme aletwe kotini, kwa sababu siwezi fungwa bila evidence.
Kweli.
Msichana aliyerepu ni nani? Ni huyu. Anaitwa nani? Anaitwa Masi. Lazima aletwe aonekane na jaji amuone, kwa sababu mimi nitaenda niseme ni uongo, hakuna msichana niliyerepu, jaji ataniachilia kwa sababu hakuna ushahidi.
Ni kweli.
Sasa huyu wa Yesu aliletwa ni mwanamke peke yake, hakuletwa mwanaume. Sasa mwanamke anawezaje zini peke yake bila mwanaume? Wale walikuwa wanamjaribu Yesu, ndio Yesu akamnini. Lakini Yesu hawezi kuja kupinga amri za Mungu, kwa sababu akipinga amri za Mungu itakuwa huyo Mungu wa Musa ni Mungu tofauti na wa Yesu.
Kwa sababu yaliyokuwako ndio atakuwako. Sasa mimi nimeuliza simple question. Mwanamke saa hii akipatikana Mkristo anafanya zinaa, Ukristo unamhukumu namna gani ama sheria gani Yesu ameweka?
Biblia ina mhukumu na gani?
Basi nataka nimeanzia kwa mbali ndio nikuleta, lakini ukanikatisha vipi?
Ndio hiyo sasa Biblia.
Hizi zilikuwa ni sheria za Musa. Amri za Mungu zenye alipea Musa zilikuwa 10, zimebaki kwa hivyo hivyo, haibadilishwa. Lakini zile sheria za Musa alizokuwa anazitumia wakati huo ndio zilibadilishwa, kwamba ile kitu tunasoma katika hii habari kwamba mwanamke mzinzi akaletwa kwa Yesu, chenye tunasoma kutoka pale ni kwamba kila mtu ni mwenye dhambi. Mwenye anastahili kumhukumu peke yake ni Mwenyezi Mungu.
Oh, asante. So Mkristo saa hii akipitisha kama venye Kenya kumepitishwa wanaume wa wanaume kwa wanaume, haufai kumhukumu wewe ukiwa Mkristo, kwa sababu anayehukumu ni Mungu.
Ni Mungu.
So nyinyi wa Kristo mnaweza kubali mwanaume aoe mwanaume mwenzake kwa sababu anayehukumu ni Mungu.
Sikiza, hapo utakuwa nimenipotosha kidogo.
Ngoja, ndio nataka nijue kama sijakupotosha, ndio nataka unipe sheria.
Nataka nikuelezee sheria ni
Angalia, kama hakuna sheria, kwa sababu wewe umeniambia hivi, Yesu alifunza watu anayehukumu ni Mungu. That means ukipata Mkristo anazini na Mkristo mwenzake, usimhukumu kwa sababu anayehukumu ni Mungu. So mimi ukiniambia niwe Mkristo, nipate mwanaume Mkristo anaoa mwanaume mwingine Mkristo, maanake ni mashoga, wanafanya ushoga, mimi sifai kumhukumu kwa sababu anayehukumu ni Mungu.
kumhukumu yenye stahili kumhukumu ni huu. Huyu mtu huwezi kumhukumu kwa vile, kwa sababu unafaa kumuelefusha, umwambie mambo anayofanya si mema. Sababu ukimhukumu huyu mtu umemuokoa namna gani? Sababu unataka kuokoa ile nafsi ambayo isipotee, sababu mahali imeingia ni katika ya nini ushetani. Huwezi kumhukumu, ni kumuongelesha, umuelezee ubaya wa hilo jambo.
Oh, so katika Ukristo ukipata nipate sahi
Kama mfano mtu ameiba
sio mwizi, nipate mtu amelala na mke wangu, nimpate kwa kitanda wakienjoy, na mimi ni Mkristo, so nafaa nimueleze hii kitu unafanya sio mzuri na mke wangu, ondoka uende kwako na usirudi kufanya hii kitu sio mzuri. Na mke wangu nikae naye nimwambie hivi mnalala na jirani sio mzuri, ikubali hiyo tu peke yake nimwache, hakuna hukumu.
basi kumbuka hivi, katika zile sheria amri 10 za Mungu, kuua ni vibaya, sio? Japo umenikosea, umenifanyia maajabu ambayo sitavumilia kama mimi mwanadamu, ni kuue ukufe. Katika zile amri 10 za Mungu umesema ambapo hasa nyinyi mnazitumia, ukiua Mungu anakataa kutoua, sio? Hiyo ni amri za Mungu.
Mungu
Basi nimepata mtu akona mke wangu, si ndio? Hii ni kitu mbaya sana nimefanya katika maisha yangu na familia yangu, maisha yangu, sio? Nikimuua bado Mungu atanihukumu kwamba nimeua. Juu katika zile amri alipopea Musa alisema msiue. Sasa nikimuua na alikuwa amekuwa na bibi yangu, sifanye nimefanya dhambi?
ndio nikasema hivi, unajua mimi katika Uislamu nina sheria zangu.
Sitaki kufanya kitu.
Sasa katika Ukristo sikuwa najua kumbe Mkristo akipata mke wake analala na mwanaume mwingine, anamwambia tu jirani bana, usirudie hii kitu hata kama ni nzuri, wewe uende tu lakini usifanye hivi, anamfunza.
Sikumuua katika
So mimi nashangaa kwa sababu goja kidogo, nataka sana niingie kwa maandiko kwa sababu mimi sijaelewa Ukristo wako ni tofauti.
hiyo Exodus, hiyo Exodus
Because Kenya tunaongozwa, kuna Wakristo wengi wako, na ukienda industrial area
kweli. Na unajua tofauti sana kwa Wakristo iko mingi sana.
Wakristo wamejaa huko. Lakini Yesu anakataa, anasema yeye hajakuja kumaliza sheria ya Musa 5:17 kitabu cha Mathayo. Sasa wewe kama ni kutia nguvu, maana yake amesema kama mwizi amepatikana, sheria yake ni gani?
Amekuja kusitia nguvu.
Ni kukatwa mkono. So kutia nguvu ni kusema iendelee hivyo hivyo, kwa sababu ni Mungu ndiye amesema.
Na nafaa kusema mkono ni yupi? Ni Mungu. Katika amri hizo zilikuwa sheria za Musa.
Musa, ngoja, Musa ni mtume wa nani?
Hii sheria za
Kwa
Musa, ngoja nikuelewe vizuri, manake labda IQ yangu ndogo. Musa ni mtume wa nani?
Musa alikuwa mtume wa Mungu.
Na maneno ambayo Musa alikuwa mteule, hakuna shida.
Mteule wa Mungu, alikuwa mteule.
Maneno anayoongea Musa ni yake ama amepewa na Mungu?
Sikiza, kuna mambo alikuwa anaongea kama yeye mtu na kuna yenye alikuwa anaongea kutoka kwa Mungu.
Oh, so maneno ambayo yako kwa Biblia yote sio maneno ya Mungu, kuna maneno ya mtu.
Okay, mfano nikupe mfano. Leo hii umechaguliwa kuwa kiongozi katika dini yako ya Uislamu. Kidogo tu, nataka nikupe mfano tusikizane.
Nataka nijue Musa.
Leo umeteuliwa kuwa kiongozi katika dini ya Uislamu, pale unasimamia watu. Utaongoza watu kulingana na Qur'ani, sio? Na kuna mambo mengine utawaongoza Kama wewe, lakini maadili yake ni sawa na Qur'ani.
Uwezi ongeza hiyo, utakuwa unapotoza watu.
Sikiza.
Kwa sababu angalia, labda mimi nitakuwa na uraibu wa kula miraa. Sasa nikiongoza watu na uraibu wa kula miraa kwa sababu mimi nataka, hiyo ni makosa. Nafaa niongoze watu kwa mjibu wa Qur'ani, sio kwa mjibu wa akili zangu.
Kwa mfano hapa mnayofanya sasa hivi iko katika Qur'ani.
Yeah, 16:25 Qur'ani.
Yeah.
Ngoja kwanza. Ukiuliza mimi nakupa. Hatuwezi fanya nje ya Qur'ani 16:25. Hebu sikiza.
Nimefurahia sana.
Ukiuliza tu mimi nakupa. Hii tunafanya hapa iko, hebu sikiza inasemaje?
Qur'an 16.
Hata katika Wakristo ipo.
16:125. Ndio nataka nikuonyeshe hii jambo nafanya iko katika Qur'ani na inanipa ruhusa.
Hata Wakristo ipo.
Angalia hapa inasemaje.
Angalia hapa, angalia hapa. Ndio hii. Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kukutukana wao,
Si unasikia inaniambia niite watu katika njia ya Mwenyezi na nijadiliane nao, ndio tunafanya mjadala kwa njia iliyo njema.
sio kukutukana wao au kutukana dini yao.
Ndio unaona sijakutukana. Unasikia, wala nisitukane dini ya mtu.
Kwa njia hii huwezi ukamvuta kwa mtu.
Uwezi ukamvuta mtu katika ukweli kumweleza hii ndio ukweli. Kwa 12 Suratu Yusuf 108. Hii kazi tunafanya iko kwa Qur'ani.
Pia katika
Yaani hatuwezi fanya kitu ambacho kiko nje na Qur'ani.
ni sawa,
Ngoja kwanza nimalizie ndio nikuonyeshe
12:108.
anatafuta tukiongea.
ndio nikuonyeshe. Ngoja kwanza. Wakristo hawawezi kufanya kitu nje ya Biblia, ndio nataka nirudi huko.
Sema, hii ndiyo njia yangu, ninaita, ninalingania kwa Mwenyezi Mungu
Si unasikia tunaita tunalingania kwa Mwenyezi Mungu.
kwa ujuzi wa kweli.
Tena kwa ujuzi wa kweli.
Mimi nafanya hivi
Yaani mtume anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nafanya hivi kuita watu na kuwalingania kwa njia ya Mwenyezi Mungu.
na kila wanayonifuata.
Na kila wanaonifuata. Maanake sisi Waislamu ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kazi yetu inafaa pia kuita watu na kuwalingania, kuonyesha hii ndio haki na hii ndio batili. Sasa ngoja kwanza, nataka nirudi kule funga. Nataka nirudi pale kwa Biblia. Musa alikuwa amezungumzia kuhusu mashoga, yani mwanaume anayelala na mwanaume mwenzake.
Wawe kadhabu ipo.
Amesema adhabu yake ni kuuawa, sawa? 22:13 kitabu cha Walawi. Nataka tumuonyeshe, alafu niambie Yesu naye amesemaje mwanaume anayelala na mwanaume mwenzake.
Hakuna mahali Yesu mahali ameongea.
Oh, so ndio unaona basi kanisa zingine wamekubali ushoga. Kwa mfano Anglican. Ona Hassan Mrefu ameingia Anglican, ngoja kwanza.
Kidogo
Anglican wamekubali mwanaume anaweza ozeshwa pale mbele. Kwa nini? Kwa sababu ukiwauliza wanasema Yesu hajatukataza.
sikiza, twende pole pole baba.
Nataka nikusomea Musa alafu tukuje nini?
Pole pole tu niongee Kabla hajaongea niongee ndiye asome pale.
Hebu tusomee hiyo ya Musa 22.
Kumbuka ukisema Mkristo, Mkristo wakati huu tuko na nyumba mingi za Ukristo. Ndio sikiza, twende pole pole. Leo naweza jiita Mkristo lakini mambo nayafanya si ya Ukristo halali. Nimejiita ndio Mkristo lakini mambo nayafanya hayaandamani na Ukristo. Kumbuka katika kitabu cha Revelation pale mwanzo ukisoma, lakini siwezi kuelezea nyumba hadi mwisho. Lakini Revelation kuna mahali inaongelea kwamba wakati wa mwisho ipo wanawake saba watakuja kwa mwanaume mmoja wakidai wawe wake wake kwa china tu, lakini kwa maisha yao kukula kukunywa itakuwa kwa njia yao. Ina maana gani kama Mkristo tunaotafsiri pale? Siku za mwisho watu wengi watakuja wakisema wao ni Wakristo, wanajua Mungu, wakikilemu kwamba wamekuja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaona? Lakini mambo watakayoyafanya ni ya kupotosha wengi.
Kama ni hivyo Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Yesu alikuwa dini gani?
Dini.
Yesu alikuwa anaenda kanisani ama msikitini?
Alikuwa anaenda kanisani.
Kanisa gani? Roman Catholic, SDA, PEFA, AAC ama Roman Catholic?
Sasa kanisa yenye alikuwa anaenda ni kanisa ambayo inaangazia yale mambo alikuwa na, kwa mfano
Inaitwaje? Manake kanisa zina majina.
okay, sikia.
Tuna Jeshi la Wokovu, tuna SDA.
Basi ndio nitakuelezea. Alikuwa SDA, alikuwa anaenda kanisa ya SDA.
So alikuwa anaenda SDA.
Naam.
Tutaangalia kwa Biblia 22:13 kwanza, sikiza.
22:13 Walawi 13 inasema lakini kwamba ngapi?
Walawi haraka haraka.
22
13 Walawi, kitabu cha Walawi, mwanaume akilala na mwanaume mwenzake.
hapa tulikuwa tunasoma Kiswahili.
22:13.
Inasema 13. Lakini kama binti hapana.
Walawi
Hii ni Walawi, si ni Walawi.
20
20:13.
20:13.
20:13, wewe unarudi tu nyuma.
Inasema hivi 20:13, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao.
Unasikia? So damu yao hata inirudi, ukiwaua damu yao itakuwa juu yao. Sasa hii koja kwa, nataka tuelewane vizuri. Musa amefunza watu, ukipata mashoga wawili wanafanya ushoga wanafaa kuuawa. Na sisi katika Uislamu sheria ni hiyo hiyo, wanafaa kuuawa au wafungiwe kwa nyumba mpaka wafe, wasipewe chakula wala nini mpaka wafe huko, kwa sababu wanachofanya ni ufisadi. Sasa katika nyinyi mnaosema mnafuata kabisa, nataka nijue sasa, wewe ukiwa Mkristo saa hii uko kanisani, mchungaji amekuwa labda yeye ni shoga, anaenda na mwanaume mwenzake, na msaa jua analala na mwanaume, ama Wakristo wengi kanisani wanalala na wanaume, ni sheria gani ambayo mko nayo nyinyi kama Wakristo?
Huyu Musa anasema
Watafanyiwa nini hawa watu?
Venye amesema hivyo, Musa amesema hivyo. Lakini zile amri kumi Mungu alimpea imemruhusu kuua, ndio tufike hapo mwanzo.
Amri 10 ameambiwa, goja goja goja, nataka tuelewane vizuri. Ameambiwa goja, ameambiwa usiue, tulia, usiue nini mtu ambaye hana dhambi, kwa sababu angeambiwa ua, tungekuja tukiua kila mtu, lakini kuna sheria ya kusemekana mtu auawe.
Yeye amesema
Kwa nini? Amefanya fisadi katika dunia. 17 Qurani 17:33.
32.
Haraka haraka nimuonyeshe sasa. Manake mi kuna kitu, na ndio naona Wakristo wengi, mimi nimeongea na wachungaji wengi, lakini wachungaji wengi wanaunga ushoga mkono.
mimi nafurahia tunaelimisha, nafurahia sana.
Kwa nini? Wanasema Yesu hajatukataza.
Mimi
That's why you see Christianity, kwa sababu imeletwa na wazungu, wanawaletea ushoga na mnakubali kwa sababu ni dini yao.
nimekuelezea mwanzo kusema Mkristo mwanzo nimekuelezea
Ngoja, ESDA unataja imeanzishwa na mwanamke akiitwa Ellen G. White ambayo yuko America, Michigan. Headquarter ya SDA iko Michigan. So hawa ni wale wale wazungu wameanzisha hii. Na alafu nakuja kwa Yesu kama alikuwa MSDA ama alikuwa Muislamu. Namaliza hapo kwa bila. Angalia hapa inasemaje baba?
Inasema wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua,
Sikiza, usiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua. Malizia.
isipokuwa kwa haki.
Isipokuwa kwa haki, maana yake inauawa kwa haki. Kama washoga tumeambiwa wale wanauawa. Malizia.
Akahukumu hakimu kwa mtu huyu anastahili kuuawa.
Akahukumu hakimu. Na ndio Kenya unaona kulikuwa na mahakama, ukipelekwa ukihukumiwa kinyonga unanyongwa. Saa hii wanahukumu mtu kushikwa nini, kufungwa maisha, lakini watu walikuwa wanauawa. Unanipata vizuri eh? So katika maandiko ya Mungu kuna kuruhusiwa kuuawa. Kwa sababu gani? Umefanya ufisadi ambao Mungu amekataza. Yesu naye alikuwa akienda Sabato SDA ama alikuwa Muislamu? 4:16 Luka, haraka haraka baba. Ndio naona. Haraka haraka. 4:16
4:16 mambo ni ya Luka inasema haya ndio.
haraka haraka
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
So Yesu alikuwa akiingia katika sinagogi katika siku ya Sabato. Anaingia katika sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni pale mbele ya mahali patakatifu mchungaji anaosimama kwa kutoa neno ama kwa ku
Asanti.
Sinagogi ni mahali pa kanisa.
Biblia inasema sinagogi ni nini? Muonyeshe na macho yake aone. Sinagogi ni nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi Biblia inasema ni msikiti wa Wayahudi.
Vema.
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi
Asanti. Ukienda Keroka utapata kuna msikiti ambao Wakisii wamejenga pale. Hawa Wakisii wakienda kwa msikiti watakuwa dini gani?
watakuwa Waislamu.
Asanti. Naye Yesu ni Myahudi, akaenda kwa msikiti ambao Wayahudi wamejenga. Yesu atakuwa dini gani?
Uliza swali.
Ukienda Kisii utapata Wakisii wamejenga msikiti. Mkisii akiwa anaenda siku ya ibada msikitini, huyu Mkisii atakuwa dini gani?
Hata kwa dini itategemea maadili amechukua ya dini ama hajachukua. Kama nyinyi kwa mfano
Anaenda kufanya, kwa mfano Mkisii anaenda kufanya ibada yake msikitini, anapita makanisa, anaenda kufanya ibada yake msikitini. Huyu Mkisii atakuwa dini gani?
Mkisii kama atafanya Ibada yake ndio nataka no. Nataka nitetee kwa kueleza ndio.
Hakuna shida, tutampata tu. So mtu kwa mfano mimi Salim naenda kila Jumapili naenda kanisani.
Kwa mfano
Ukiambiwa huyu Salim kila Jumapili anaenda kanisani, huyu Salim atakuwa dini gani?
kila Jumapili ataitwa Mkristo.
Asanti. Naye Yesu kila siku ya ibada anaenda msikitini, ataitwa dini gani?
Mkristo.
Oh, so Wakristo wanaenda kanisani na wanaenda msikitini
Nataka nikueleza hapo tusichanganyane, labda kuna mwenye nataka nieleze mtu aelewe. Kwa mfano leo hii mimi nikuja pale msikitini. Nimekuja labda kuomba ama kwa ajili labda kuomba, sio? Watu kutoka watu wataniona mimi labda nimekuwa Muislamu.
kila siku ya ibada. Kwa mfano, ngoja tuende na wewe, kila Ijumaa unafunga hii duka yako unaenda msikitini kuabudu. Wewe utakuwa dini gani?
Muislamu.
Haya, Yesu naye kila siku ya Sabato, siku ya ibada, anaenda msikitini kuabudu, atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Na wewe unafanyaje kanisani?
Ndio nikueleze. Na mimi nikienda kanisa kila siku ambayo ninayoenda naitwa Mkristo.
Sasa nani alikuambia uende kanisani wakati Yesu maisha yake hajaienda kanisani, alikuwa akienda msikitini?
Basi ndio nakueleza. Hapa tumeelezwa kanisa ni msikiti wa Wayahudi.
Sio kanisa, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Okay, sinagogi.
Unajua mimi naona kameanza kushika.
Sawa, sio shida, lakini mimi nasikia vyema venye umeeleza hivyo, sio?
Unajua shida ni aha.
Huyu hiyo ndio ilikuwa siku ya saba alikuwa anaenda katika sinagogi.
Msikiti
Twende sinagogi ambayo nimeona pale imeelezwa kwamba ni msikiti wa Wayahudi.
ni msikiti. Aha.
So hiyo kila wakati alikuwa anaenda pale, watu walikuwa wanakutana pale kwa ajili ya maombi ama kwa ajili ya kuabudu.
Kabisa, na yeye ndio kiongozi anaongoza.
Kwa ajili ya kuabudu.
Aha.
Kumaanisha alikuwa anaenda siku gani?
Ya ibada.
Siku alikuwa anaenda pale ni siku gani?
Sabato.
Kumaanisha kila Sabato alikuwa anaenda katika sinagogi.
Anaenda pale, na sisi Waislamu kila Sabato ambao ni Jumamosi, unatuonanga msikitini, utuonanga?
Si wanangi.
Ala. Sabato ni Jumamosi, na kila Jumamosi tunaabudu mara tano kwa msikiti.
Sabato sijui.
Sijui kama mjaiona sisi kila siku, hata leo tuna hujui.
Mimi nimejibu sababu sijui, yes.
Aya 24:36 Qur'an. Waislamu wanaabudu kila siku msikitini. Haraka haraka tuende tumsikie huyu jamaa mwingine anasemaje.
Sasa sabato ni gani hiyo?
Sabato ni Jumamosi, na Jumamosi sisi Waislamu tunaabudu msikitini kila siku Jumamosi.
Unaona ni vyema hivyo?
Na ndio na wewe Sabato inafaa ukuje msikitini uungane na sisi kama Yesu alivyoungana na sisi akawa Muislamu. Lakini wewe kwenda kanisani, sijui ulijifunza kwa nani wakati Yesu hakwenda kanisani?
Sikiza bwana, sikiza bwana, sikiza bwana. Msikitini ulikuwa wa Wayahudi.
Kabisa, kama vyenye tuko na msikiti wa Wasomali hapa, na nikakwambia ukienda Keroka sio msikiti wa Somali utapata pale, utapata msikiti wa Kisii, kwa sababu the majority ambao wako pale ni wa Kisii, ndio wamejenga ule msikiti.
Tusikizane.
Na ukitoka hapo uende Ukambani utapata msikiti wa Wakamba, lakini wakiingia wanakuwa ni Waislamu, lakini waliojenga ni Wakamba. Ukienda Ukikuyuni utapata msikiti wa Wakikuyu, waliojenga Wakikuyu, lakini ukiingia dini yako haitakuwa Mkikuyu, itakuwa ni Uislamu, kwa sababu wanaoingia msikitini ni Waislamu.
Basi ninapoenda kanisani siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi.
Nani alikuambia uende kanisani?
Sikiza, sikiza. Mimi nimeenda kanisani. Nitasema nimeenda kanisa ya Wakristo. Wakristo wameita kanisani. Na hawa Wayahudi kumbuka ni jamii ilikuwa kama tuseme wa Kisii, eh?
Wakisii.
Hiyo ilikuwa jamii. Leo hii niseme naenda Sabato sababu ni kanisa ya Wakisii.
Yeah.
Tusikizane. Venye
Utakuwa Mkristo kwa sababu umeenda kanisani.
kanisa ya Wakisii.
Lakini mimi nikisema naenda Sabato kwa msikiti wa Wakisii, mimi nakuwa Muislamu kwa sababu kanisa na msikiti ni vitu mbili tofauti.
Sio twende pole pole. Sikiza, sikiza bwana.
Sijaenda kwa kanisa, nimeenda kwa msikiti.
Nasikia kuna mahali tunataka kuambatana vizuri. Nikienda kanisa siku ya Sabato pale Kisii, nimeenda kanisa ya Sabato ya Wakisii.
Wewe utakuwa ni Mkristo.
Nitakuwa ni Mkristo. Venye Yesu alienda katika kanisa, okay, alienda sinagogi, nitoe alienda sinagogi ambayo ilikuwa ni msikiti wa Wayahudi.
Hajaenda kanisa. Msikiti. Sinagogi ambayo ni msikiti. Kabisa.
Sio? Tofauti ni ipi?
Tofauti iko hapa. Yesu anaenda msikitini, wewe unaenda kanisani. So wewe na Yesu ni kama polisi na bangi.
Hapana.
Hampatani, kwa sababu kama Yesu alikuwa anajua kama kuna kanisa angeenda kanisani, lakini alichagua kwenda msikitini kwa sababu anajua Mungu anataka wacha Mungu waende msikitini.
Sasa mfano
Lakini wewe kwa sababu unakuja kumpinga Yesu, wewe ukatengeneza kanisa kinyume na Yesu. Maisha ya Yesu yote ameenda msikitini, Musa ameenda msikitini, Muhammad ameenda msikitini, lakini wewe ukajenga kanisa ili kumpinga Yesu.
sasa sawa basi ni tuje pole pole.
Hiyo ndio tatizo inakuja.
Wakati Yesu alienda pale sinagogi, kanisa ya Wayahudi.
Sio kanisa, msikiti wa Wayahudi ambao ni Waislamu.
Msikiti wa Wayahudi, samahani, msikiti wa Wayahudi.
Si Waislamu, msikiti wa Wayahudi, wakati ulikuwa wa Wayahudi.
Ala.
Sasa leo unaenda kanisa, unaenda msikiti sababu ni wa Waislamu.
Kuna
Yaani ni wa Somali, tumesema mwanzo.
mi nimekuambia hivi, kuna kitu hujaelewa, ndio nikakwambia kameshika saa hii.
Ama
Nimekuambia hivi kameshika, ndio nimeona, ndio wacha tukuje wakati kameshuka kidogo, because mi nimemueleza vizuri.
onja maji. Hii hapo tumefika
Nimemueleza kameshika vibaya, ndio unaona sasa hatutaelewana. Kwa nini? Kwa sababu nimemueleza hivi, Kisii kuna kanisa na kuna msikiti. Ni kweli uongo?
Ipo.
Kisii town.
Ipo.
Asante. Ukiona Mkisii tabia yake ni kwenda msikitini, haendi kanisani, huyo Mkisii atakuwa dini gani?
Muislamu tu.
Asante. Na ukiona Mkisii tabia yake ni kwenda kanisani, haendi msikitini, atakuwa dini gani?
Atakuwa Mkristo.
Asante. Naye Yesu alipokuja Uyahudini alipata kuna msikiti, tabia yake ikawa ni kwenda kuabudu msikitini, atakuwa dini gani?
Atakuwa ya nini ya Waislamu tu.
Sasa na wewe unamwona unampinga Yesu.
unafuata Yesu gani?
Sasa wewe unafuata Yesu gani kanisani wakati huyu Yesu anaenda msikitini?
Mmechukua mbio sana. Kuna swali nilikuwa niulize, mmenichukua mbio sana mpaka sijauliza, ndio maana naweza kuwa
Uliza hiyo swali alafu tuone namna gani.
Pia pengine nataka kuuliza swali.
huyu Kristo, yaani huyu Yesu wakati alikuwa anaenda nini sinagogi, wacha nitumie sinagogi ndio sasa nimeona mnaelewa vizuri, situchanganyane pale.
Huyu Yesu msikitini.
Mafunzo yake ni tofauti na yenye mko nayo nyinyi.
Sio tofauti yenye tuko nayo, kwa sababu yeye Yesu, goja, alipokuwa anaenda huko msikitini alifunza mafunzo ambayo ni haya 12:28, kitabu ni cha Luka 12:28.
Maana Yesu mafunzo hapo.
Sikiza haraka haraka baba.
Karibu mwenyewe pole pole hapo ndio tusikizane vyema.
Mafunzo yake ilikuwa
28 inasema 12:28 kitabu cha Luka.
haraka haraka baba.
Ndio naangalia angalia hapa kuna uzee pia.
Ni venye mlipata kama mimi sina kitabu yangu ndani.
Basi
Utakuwa na kitabu yako kesho, tutakuja
Hamna wasi.
12:28.
Luka si ndio hii?
Marko.
Marko sema bana.
Badilisha, unabadilisha tu haraka haraka.
Marko 12:28.
12:28.
Au sijali yuko hapo. 12:28 inasema mmojawapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
So mafunzo ya Yesu akienda anafundisha Mungu ni mo.
Mmoja.
So Yesu hajaifundisha Mungu ni watatu, amefundisha Mungu ni ngapi?
Mmoja tu.
Na huyu Mungu wa Yesu hajawahi fundisha kuwa Mungu ako na mtoto. Na ndio unaona msikitini hatufundishi Mungu ako na mtoto. Wanaofundisha ni Wakristo kanisani, kwa sababu Yesu hajawafunza huko. Yeye alifunza msikitini Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Na mafunzo mengine Yesu amefunza 3:11 Luka.
Kidogo tu.
Nataka nimalize mbili alafu utajadili.
Kidogo tu. Kitu moja ndio napasa niongezee.
Haya.
Huyu Yesu ukifuatilia historia yake vyema, amekuwa akipingwa na kila jambo na Wayahudi, walimu wa dini wa Wayahudi. Kwamba twende pole pole.
Wayahudi hawajampinga Yesu. Wayahudi hawajampinga Yesu. Wewe labda ulete yako. 8, ngoja kabla hujasoma hiyo.
Twende pole pole.
Ngoja nataka nikuonyeshe.
Nataka niongee pole pole.
Unajua mimi nakutolea pointi. 8:31 Yohana. Wayahudi hawajampinga Yesu.
Nitaeleza alikuwa na mpingaje ndio.
Ngoja kidogo, nataka nikuonyeshe andiko. Wayahudi walimkubali Yesu. Wewe ndio unawaekelea.
Nitaongea.
Hebu sikiza 8:31. Sikiza Wayahudi kama walimpinga.
8:31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
So Yesu anaongea na Wayahudi waliofanyaje?
Twende waliomwamini.
Waliomwamini.
Muamini.
Sasa nipatie mahali moja Wayahudi walimpinga Yesu ili niamini maneno yako ni ya kweli. Kwa sababu angalia, mimi nimekupa Wayahudi waliomwamini.
Nitakwambia. Ndio. Waliomwamini. Kumaanisha kuna wenye hawamwamini.
Iko wapi andiko? Hiyo ni fikra zetu.
Zetu. Kama mimi ndio nakuelezea, nitakuja kwa hiyo mfano, nitakupea mahali wamekuwa kinyume naye.
Sasa wapi imeandikwa?
Amesema walioniamini, kumaanisha kuna baadhi wenye hawamwamini, sio? Sikiza.
Sasa hii itakuwa ni fikra yetu tunafuata.
Twende pole pole.
Lakini ungetupa, lakini mimi sijapata. Mimi nimepata Wayahudi waliomwamini. Haya.
Nasema tu mimi nasema tu.
Mpe muda tumsikize pia.
Ehe. Anasema walioniamini, kumaanisha kuna wenye hawamwamini. Kumbuka Wayahudi walikuwa wale ambao wa sheria wa dini. Siku ya Sabato wampata akiponya watu. Wakamuuliza, wewe Rabi, mbona siku ya Sabato unaponya watu? Kwa sababu ilikuwa ni kwamba siku ya Sabato hufanyi lolote. Yaani walikuwa ni kutunza hiyo siku sana ya kuabudu. Wakamuuliza, kwa nini unatibu watu siku ya Sabato? Walikuwa kinyume naye. Yesu aliwajibu aje? Ni vibaya kufanya mema siku ya Sabato?
Kumaanisha kama ni kitu jema unayofanya sisi kwa sababu unaweza fanya. Kumaanisha walikuwa wanamfuata kwa kila jambo analofanya, wanamuuliza mbona unafanya hivi? Kumbuka hata wakileta yule mwanamke mzinzi, ilikuwa tu ni kumjaribu.
Ngoja, kuna kitu nataka nijue. Kulima ni kitu mzuri?
Kulima ni kitu mzuri ndio.
Oh, so ndio unaona sisi Waislamu kila siku tunafanya kazi.
Kujibu hapo sasa, nikujibu hapo.
Nyinyi ndio mnakosa kufanya kazi.
Nikujibu hapo sasa.
Lakini kabla tuja
Kwa kazi nikujibu hapo. Biblia inaturuhusu ama Yesu alituruhusu ama Mungu alituruhusu hivi. Tufanye kazi siku sita. Fanya kazi yako yote siku ya sita. Siku ya saba.
Yesu alivunja hiyo.
Sikiza.
Yesu ndio, ngoja ngoja.
Alivunja wapi?
Ndio unaona Yesu wanaulizana na Wayahudi kwa sababu Yesu aliwauliza, je, kufanya mema siku ya Sabato inakatazwa?
Twende pole pole.
Mimi ninavyojua mema ukienda ulime unafanya wema kwa sababu utapanda chakula, upate chakula, hiyo ni kazi ambayo ni kazi njema.
Mema ni yapi? Mema kama yapi? Hiyo ni kazi.
So ndio Yesu akawauliza, punda wako akiingia kwa mto utamwacha pale akufe ama utamtoa kwa shimo?
Kwa shimo, aliwaambia kwa shimo.
Utamtoa, utamtoa.
Siku ya Sabato.
Utamtoa.
Umekuwa uhai, kitu cha kwanza umekuwa uhai.
Ngoja, ndio nataka nikuelewe zaidi. Pointi yako ni gani hapo kwa Yesu?
Point yangu ni vile nikauliza mwanzo penye alikuwa anaenda katika sinagogi hapo mwanzo, unaelewa sinagogi sasa, unaelewa alikuwa anaingia katika msikiti wa Wayahudi, sio?
Time, time, time.
Ndio nikauliza swali yangu hivi, yenye alikuwa anayafunza pale ni sawa na yenye mnafanya maadili hayo mpaka leo hii ama ni tofauti?
Kabisa. 3:11 Luka, haraka haraka, hiyo ya mwisho ni hiyo maadili tunafanya, wewe ndio ufuati.
Na kama ni haya hayo, tofauti yetu na nyinyi ni gani? Ya Waislamu ni gani?
Ni kwa sababu nyinyi tofauti ya Wakristo na Waislamu ni moja.
Sababu kama ni mafunzo yale yale, hatuwezi kuwa na tofauti yoyote.
Wakristo, goja, Wakristo sio yale. Wakristo ni wapinga Kristo, Wakristo wanampinga Yesu, Waislamu wanafuata manabii wote mpaka Yesu. 3:11 Luka, haraka haraka.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nimpe asiye na nini?
Asiye sina kanzu.
Wewe uko na kanzu? Ndio nikakwambia wewe ni mpinga Yesu. Kwa sababu Yesu ndio hii yangu nimevaa. Ndio wewe umeniuliza swali ndogo.
Twende pole pole. Kanzu
Umeniuliza nani wanaofuata maneno ya Yesu, Wakristo na Waislamu tofauti yao kwa Yesu ni gani? Nikakwambia Wakristo wote wanampinga Yesu.
ndio.
Yesu anaenda msikitini, Wakristo wanaenda kanisani. Yesu hakuoa, Wakristo wanaoa. Ngoja kwanza, nataka nimalizie. Yesu nyinyi mnaamini alikufa na akazikwa kwa imani yenu, lakini alizikwa na kitambaa nyeupe sanda. Nyinyi mkifa mnazikwa na suti na mnazikwa na sanduku. Nyinyi mnampinga kwa kila kitu.
Sasa twende
So hakuna hata kitu moja.
Tunamaliza.
Time ndio imeenda.
kwa pole pole.
Ngoja kwanza, nataka na mimi niulize swali moja. Kuna kitu moja Yesu alifanya Wakristo wanafanya ama wewe unafanya wewe? Kitu moja tu Yesu alifanya maishani yake wewe unafanya.
Moja ama kadhaa.
Moja tu, sitaki mbili. Moja ambayo imeandikwa kwa Biblia, Yesu alifanya hii na wewe unafanya hiyo. Ndio nataka just one thing ambayo Yesu katika maisha yake alifanya na wewe Mkristo unafanya.
Naomba.
Muuliza swali, hujafahamu.
Ni swali amesema chenye Yesu
Mimi nataka ndio
Hujafahamu kidogo.
alifanya nami nafanya. Yesu alikuwa anaomba. Pia mimi naomba.
asante, asante. Yesu aliomba kivipi?
Kivipi?
Ili nione, kwa sababu nataka kitendo unafanya, alifanya, aliomba kivipi?
Yesu alikuwa anaomba Mungu.
Kivipi? Design gani? Amekaa chini, amesimama ama anaketi?
Jinsi unakavyoomba. Okay, Biblia kama si wa Kristo, Biblia inaturuhusu hivi. Kuna aina nyingi ya maombi.
Mimi nimeuliza kwa Yesu.
Ndio nakuelezea kwa
Yesu kwa kuomba kwake, hebu sikiza Biblia inasemaje.
Yesu yenye
Ngoja, kuomba kwake namna alikuwa anaomba ndio nikakwambia wewe ufuati na unaogopa kunieleza.
siogopi kueleza.
26:39.
Yesu ameambia wanafunzi wake, ingia chumba chako cha ndani uombe.
Uombe namna gani? Ukiwa umelala, ukiwa umeketi. Nataka ile style amewafunza.
Ya kukaa kusimama hapo sitakueleza.
Hiyo ni gani? Angalia 26:39 Yesu amewaambia alifanyaje?
26:39 Mathayo. Akaendelea mbele kidogo, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
So Yesu akiomba anaanguka kifurifuri. Unajua maana ya kifurifuri?
Twende pole pole. Akaanguka kifulifuli. Atasema sisi tuanguke kifulifuli tuombe hivyo. Twende zamani pole pole.
Oh. Ni sawa kuelewa.
Wakati alienda akaanguka, si ndio?
Kifurifuri. Ni sawa kuelewa.
Lakini atatufunza kwamba na sisi tuanguke hivyo tuombe.
Na ndio nikakuuliza swali moja.
Samahani.
Wewe Mkristo, Na nilikuwa hata nikupe hata kama ni simu nataka. Kitendo moja Yesu alifanya kwa maisha yake ambao Mkristo yoyote anafanya.
Yesu alifanya duniani.
Just one thing amba wewe umesema kuomba.
Si nimekuambia kuomba ndio.
Kuomba nilikuwa natarajia uniambie Yesu aliomba design gani, kwa sababu mimi nimekupa design aliomba Yesu, wewe ukaniambia hii design aliomba Yesu ya kupeleka uso chini, nyinyi hamkulazimishwa.
Ile kuomba. Okay.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijue kama Yesu ameomba, je, ameomba akiwa ameketi, amesimama? Na je, wanafunzi wake walifuata ama hawajafuata? Kwa sababu 11:29 Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. So inafaa tujifunze kwa Yesu. Kama Yesu akiomba anapeleka uso chini, wewe mfuasi wake inafaa upeleke uso chini. Ndio nikasema there is no any single Christian ambaye anamfuata Yesu. Yesu hakuoa, wewe unaoa. Unaoa ukiwa unajifunza kwa nani? Ndio unaona mafadha hawaoi kwa sababu wanajifunza kwa Yesu. So wewe ukioa, wewe ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unajua changamoto hapa ni hivi. Nimekuambia katika Ukristo kuna nyumba mingi sana. Leo hii ni
Sijakuuliza nyumba wewe personal.
pole pole.
Wote ni Wakristo.
Ukitamka Mkristo, tamka kulingana na Biblia. Mkristo mwenye anafuata maadili ya Biblia, huyu ndio Mkristo. Usiwahi wewe.
Mimi sitaki mwingine, nauliza wewe. Wewe sio Mkristo?
Wewe ndio umesema mwanzo eti kama wafadha, kumpea mfano au wafadha wenye wao sio. Lakini nikakwambia ukitaja mtu Mkristo anayefuata nini jinsi Biblia inavyotuongoza kama si wa Kristo, huyu ndio atakayemuita Mkristo.
Asante. Swali nauliza, Yesu katika 11:29 anasema jitieni nira yangu mujifunze kwa, tujifunze kwa ye.
Kwangu. Kwa Yesu.
Ngoja kwanza ndio nataka nielewe. Yesu alioa?
Hakuoa
Na Yesu amesema tujifunze kwa.
kwake. Kwa mambo gani?
So kama ngoja.
Sikiza, kwa mambo gani? Hiyo ni ila. Unajua hiyo maneno iko na upana na kuna mwisho wake. Mtu akisema tufanye kwa nira yake, sio kulingana na venye anavyofanya kwa mfano.
Mujifunze kwake kwa sababu yeye ndio mwalimu.
Mambo gani? Atakuwa specific mambo gani? Na Biblia
Mambo ya ibada lazima tufunze kwa
yenyewe imetuambia hivi. Okay, kwanza si okay, Biblia si ni mtume fulani hapa alikuwa anasema
Ngoja kidogo nielewe kitu. Yesu maisha yake aliyokaa duniani, kuna siku moja alifungisha ndoa?
alifundisha ndoa. Ndio.
Kuna mahati popote alifungisha? Unajua na maana ya kufungisha
Kufungisha hapana.
maisha yake yote, kuna mahali alifungisha ndoa?
Hakuna mahali alifungisha bara tulimuona katika sherehe za harusi.
Mimi sijauliza. Yesu si ndio mwalimu?
Hakuna mahali tulimuona akifungisha ndoa.
Ngoja, nataka nielewe. Yesu si ndio mwalimu wenu?
Ndio.
Haya. Yesu akiwa mwalimu, maisha yake asaifungisha watu ndoa?
Amuna ataona mahali popote kwa Biblia amefungisha ndoa, lakini tumeona akihudhuria sherehe za ndoa. Wakati alifanya miracle ya kwanza kukutana maji kwa waini.
Oh, asante.
Hatujaona hapo, nimekwambia hakuna.
Sijapinga. Kama mwalimu hafanyi, wanafunzi nao watajifunza kwa nani?
Lakini
Kwa sababu kama mwalimu hajawahi fungisha ndoa maishani mwake, so Mkristo anayefungisha ndoa anafanya kinyume, kwa sababu anafuata mafundisho ya mwingine wakati Yesu hakufunza.
babu Biblia imetufunza hiyo tu ni maneno.
Time imefika ya kusali. Imefika.
Biblia imetufunza hivi.
Tutakuja wakati mwingine utatueleza.
Kama unaweza fanya kazi ya Mungu.
Haya.